Baadhi ya wafuasi wa chama cha ODM kutoka kaunti ya Busia wamemsuta vikali gavana kaunti ya Kakamega Wycliffe Ambetsa Oparanya kwa madai kwamba anapanga njama ya kumpa Daktari Paul Otuoma tiketi ya moja kwa moja ya ODM kuwania ugavana wa Busia kwenye uchaguzi wa Agosti 9 mwaka huu.
Wakiongea mjini Busia, wamesema kwa kamwe hawatakubali viongozi wachache kuamulia wakazi wa Busia, hasa chama cha ODM, viongozi watakaopeperusha bendera ya chama hicho katika uchaguzi mkuu ujao.
Wacha wenyewe sisi wakaaji wa Busia tukae chini tujue huyu kiongozi anatosha. Yule kiongozi katika sera zake tumeziona hawezi. Lakini mambo ya watu wachache kukaa chini na kutuamulia, na ndiposa tunasema Busia hatutaki. Sukuma wale wadogo ambao hawawezi, wawachie wale wakubwa ambao wanakaa pale na hawawezi kuleta maendeleo katika eneo hili. Na ndiposa tumeamua yeye kama kiongozi wa kule Kakamega, yeye atulie, awache wale wakazi katika eneo zingine waamue viongozi wale ambao wanawataka.
Tunaomba Bwana Oparanya awache shughuli za Busia ziendeshwe na wakaaji wa Busia. Maneno ya kutuchagulia ya kuwa ati mtu fulani akuja kuwe governor ama kuja kuwe MP, hiyo hatutaki. Tunaomba kama party leader, tafadhali wache ikuwe fair nomination ili watu wachaguliwe wakuje wafanye kazi na wadeliver katika mji wa Busia.
Oparanya, mambo ya kuchukua hapa watu kwenda kukalisha Kakamega, ninakueleza wachana nayo Busia, tumeumia kutosha.
Wakiongozwa na David Ruba, Isaac Okumu na Beatrice Kerubo, wamesema kwa licha ya kaunti ya Busia kuwa na wagombea kadhaa wa ugavana, ushindani mkali uko baina ya Otuoma na Bi Florence Mutua. Hivyo basi ni vyema kwa kinara ODM Raila Odinga na gavana Kakamega Wycliffe Oparanya kuwapa wenyeji wa Busia fursa ya kufanya uamuzi. Aidha, wamedai kuwa kaunti ya Busia imesalia nyuma kimaendeleo kutokana na hali ya kuchaguliwa viongozi na mabwenyenye, na sasa umewadia wakati wa wenyeji wa Busia kujiamulia.
Hatutapeana mtu direct ticket. Otuoma ni mwanaume, akuje kwa ground wakutane na mama Mutua tupate kiongozi. Oparanya, nataka kukuambia Bwana Atwoli, nataka kukuambia bwana wako, tunataka kukuambia wewe ndio ulitupangia hii county ikakuwa matope. Hatuwezi laumu Ojaamong, mama amekuwa karibu na watu. Otuoma pia amekuwa na watu kwa ground. Wacha watu mbio mzuri, lazima ukuwe na mwenzako kwa line.
Yes.
Twende kwa track tuone Otuoma ni mwanaume anaweza linda mali yetu. Leo hii tunataka sisi wenyewe tuchague viongozi, ndio pia sisi tukososhane na Oparanya.
Wakati huo huo, wamesema kwa ni vyema kwa wenyeji wa kaunti ya Busia kuwapa wanawake fursa ya kuongoza badala ya kuegemea kwa wanaume.
Tumetaka pia wamama tufike hiyo kiti, tukiona tukanyage. Wamama hamtaki maendeleo? Tunataka. Mbona tunazuiliwa? Tusizuiliwe maendeleo, wacha tupewe hiyo kitu, tuchague hapa wenye tunataka. Kama mama wetu atashinda, pia sisi tutakubali. Kama tutashindwa, tutakubali tumeshindwa. Msitugandamishe tafadhali, tunaomba.
Ni msimamo mkali wa wafuasi wa chama cha ODM katika kaunti ya Busia ambao wanatoa makataa kwa kinara ODM Raila Odinga ya kwamba ni sharti kura mchujo iweze kufanywa kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Hiyo taarifa ameisoma mwanahabari wetu Robert Malala kutoka kaunti ya Busia.